Kuhusiana na swala la huyu mtoto aliyefika hapa kijijini.
Mtoto? Mtoto gani huyo? Trejo. Unaelewa?
Bizola.
Be. Vipi wewe? Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari?
Safi, za utokako?
Ah, salama, sijui hapa.
Hapa salama, karibu.
Shakaribia.
Vipi huko?
Ah, fresh tu. Vipi jamangu, umesikia kuhusu lolote kuhusu mtoto?
Taarifa za mtoto sijazipata bado.
Mtoto ameonekana kwenye msitu wa Boto.
We, usiniambie. Unataka kuniambia mtoto yuko hapa kijijini?
Nahisi yule mtoto amemshindwa.
Ehe. Tunafanyaje mwanachama mwenzangu kuhusu huyo mtoto? Inabidi tumpate kwa haraka.
Cha kufanya sasa, nimekufuata wewe. Tumekuja kujadili swala. Wawili tu kwa sisi hatuwezi kujadili.
Ndio.
Inabidi tuite wanachama wenzetu.
Sawa sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Tufanye hivyo kwa haraka kabla yule mwalimu wake kule hajampata. Akimpata yule, siri zetu zote zimeharibika. Zote tutaumbuka. Tufanye hivyo, tuitishe kikao, tujue tunampataje yule mtoto.
Basi sawa, hamna shida. Siku tutakutana.
Haina shida, tutakutana hiyo usiku. Jamani, nimewaita hapa kuhusiana na swala la huyu mtoto aliyefika hapa kijijini.
Mtoto? Mtoto gani huyo? Trejo. Unaelewa?
Mkuu, tunyoshe maelezo tukuelewe. Sio unapinda pinda kona tu.
Kuna mtoto amefika hapa kijijini. Na huyo mtoto ana nguvu za ajabu.
Mkuu, umeshasema huyo mtoto ana nguvu za ajabu. Sisi tutamweza kweli? Au unataka sisi tukafe?
Acha uoga.
Sawa.
Amefika hapa kijijini. Yupo katika msitu wa Boto. Huyo mtoto inabidi tumpate kwa haraka. Na huyo mtoto ana nguvu za ajabu. Endapo tukimkosa sisi, mambo yetu yote yameharibika.
Mkuu, hiyo kazi nataka muniachie mimi. Watoto kama hao wanaoingia ndani ya himaya yetu, watoto kama hao kazi ndogo sana kwangu.
Hili swala ni si la mmoja. Hili swala ni la kwetu sisi wote hapa. Kama ningepo la swala la mmoja, basi ningeenda mimi na mkuu wangu. Ndio kwa maana tukaitisha kikao hapa, maana yule mtoto si tumemwangalia ana nguvu. Wewe huna nguvu hiyo ya kukuachia sisi uende tukumchukua yule mtoto. Tutakuja tukupoteze kijana wetu. Cha kufanya tuunganike. Tunapochelewa tutakuja kujijutia wenyewe na kulia na kusagasaga chini.
Hamna kupoteza muda, kwa sababu tukimkosa huyu mtoto, akimpata yule mwalimu wake kule, sisi tutaumbuka.
Huu muda ndio muda kwenda kumtafuta mtoto ili tumpate tukamilishe zoezi letu. Ondokeni.
Shangazi.
Be.
Samahani kidogo na mazungumzo naye.
Mimi nina haraka bwana, nawahi kisimani sasa hivi. Wewe umesharudi unisubiri?
Ah, ni jambo la mara moja tu shangazi.
Aha, haya.
Shangazi, hizi habari nilizozisikia asubuhi, wewe na Kichi mkizungumzia habari ya mtoto, ina ukweli gani ndani yake?
Mtoto? Mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Wewe na Kichi niliwasikia mkizungumzia hapa nyumbani asubuhi habari hizi za mtoto. Naomba uniambie zina ukweli gani ndani yake?
Wewe umezipata wapi hizi habari? Kizizi, naona umeanza kufuatilia habari za watu. Kizizi, huo mdomo utakuponza. Utakuponza mwanangu.
Si kwa ubaya, lakini shangazi, kama nimekosea nisamehe. Nimewasikia mkizungumzia hapa, ina maana shangazi, hizi sifa za Kichi zinazosemekana yeye ni mchawi hapa kijijini, mnahusika wote?
We Kizizi, Kizizi, naomba fumba mdomo wako. Kizizi, hayo mambo yako unaendelea kuchonga chonga hayo, kuongea ovyo, sipendi. Sijui umenielewa. Huo mdomo wako unaochonga huo, huo mdomo wako utakuja kukuponza. Itakuja kukukuta jambo. Litakuja kukukuta jambo. Kitakuja kukukuta kitu wewe.
Ni kwa nia njema tu shangazi.
Kwa nia njema eh? Basi endelea kuchonga huo mdomo wako.
Mama! Si mtoto yule? Yasemwayo yamo. Ah!